Adui anaweza akamleta mtu, shetani anaweza akaleta mtu kwenye maisha yako ili tu kupeleleza maendeleo yako ya kusoma, maendeleo yako ya kazi, mipango ulio nayo. Na haji kama adui, anakuja kama rafiki. Lakini lengo la ujio wake ni kuja kuua ulichokibeba, ni kuja kupeleleza uhuru tulio nao. Shetani anaweza kumleta mtu mpaka akaokoka, kaja mpaka fellowship, kajiunga na Tafes, kajiunga na CUS nini sijui, atajiunga kila eneo. Na anaweza kaa kipaumbele kweli kwenye kila mnachofanya, lakini kumbe ni adui aliyeingia kwa siri. Paulo anasema kwa habari za ndugu za uongo, manake ni ndugu lakini wa nini? Wa uongo, sio ndugu wa kweli. Kwa macho ya nyama wanaonekana ndugu, kwa macho ya nyama wanaonekana ni marafiki, kwa macho ya nyama wanaonekana ni watu wa karibu, kwa macho ya nyama wanaonekana ni watu wanaoleta msaada kwako, kwa macho ya nyama unaona hawa ndio wanaotakiwa kuwategemea, lakini nyuma yao kuna roho inaachiliwa juu yako. Wamekuja kuharibu ulicho nacho.